Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Shilole. E bwana, Shilole ameweza kuchafua hali ya hewa, kaichafua kweli kweli. Na sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba inasemekana Shilole bwana kaweza kutembea kimapenzi na shemeji yake ndugu kabisa wa damu wa mume wake ambaye ni Romy 3D, mume wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. So ameweza kutembea na ndugu kabisa, huyo ni kaka wa damu wa Romy 3D. Na by the way ni kwamba Mange Kimambi kaposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya Shilole, alafu nakuja na kusema Shilole kachafua hali ya hewa. Why chap kwenye Mange Kimambi hapo. Na Shilole akaja akasema kwamba acha kwanza nicheke mie, unaona, acha kwanza nicheke. So ndo kitu ambacho alikikomenti Shilole kwa sababu alijua tayari kimeshachafuka huko. So hapa bwana unaambiwa kwamba baada ya Shilole kufunga ndoa na Romy 3D haikupita hata mwaka, dada akaanza penzi la chini chini na mkaka wa damu na kaka wa damu kabisa wa Romy 3D aitwaye Ali. Mnaambiwa Romy alifumania Shilole na kaka yake wa damu kabisa anaitwa Ali, tena yuko kwenye boxer kajiachia sebleni kama yupo kwake. Basi ukatokea ugomvi wa kufa mtu, majirani mashuhuda. Romy alikuwa location huko lakini akastuliwa mapema akawahi chapu. So naambiwa ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, majirani na watu tofauti tofauti walikuja pale kuamua ugomvi. Romy 3D kaliamsha. Anasema kwamba huyu Ali alikuwa ana mke na mtoto anaishi vizuri tu, ila nao wameachana baada ya sakata la Shilole. Yaani mnaambiwa Shilole ndio chanzo cha kuharibu ndoa ya watu ikiwa bado mbichi. Anasema kwamba yani huyu Shilole kamtesa sana dada wa watu, hajafaidi kabisa maisha yake ya ndoa mpaka kapewa talaka na mumewe Ali. Anasema dada wa watu alionekana kama akaja kugombanisha familia ya kina Romy, maana wazazi wa mwanaume ambaye ni Ali unaambiwa wanamsapoti mtoto wao vibaya sana. Yaani yule dada alipoenda eleza nyumbani, Ali anatembea na mke wa Romy 3D. Wakwe wakamuona yeye ndo mbaya. Anasema kwamba pesa ni mbaya nyie sana, acheni tu. Kwa huyu Ali inaonekana ana pesa nyingi sana, kwa maana yake wazazi wanamrespect na kumsikiliza sana yeye. So mwanamke alipoenda kueleza kwamba bwana mtoto wenu kule anatembea na mke wa na shemeji yake, lakini hawakumsikiliza. Mnaambiwa huyu Ali alipangiwa nyumba maeneo ya Ubungo kama sijasahau, na Shilole kodi analipia vizuri tu. Anasema kwamba yani design Shilole kama anatamani awa swap, yani ampige chini Romy ili awe na kaka yake. Shilole Romy naye akaona asamee tu, maana ataenda wapi sasa? Keep in mind Romy kazaa na baby mamas wanajiweza kasoro mmoja tu. Anasema kwamba yule tuliyefanya naye interview. Romy ana watoto watatu, mama tofauti, kwamba Romy ana watoto watatu. Anasema mama mmoja, kwamba Romy ana watoto watatu, mama tofauti, mmoja Muhaya anaishi ana maisha yake, na wengine na mwingine ana duka la nguo pale Magomeni kama sijakosea, linaitwa Kids Corner. Ila cha kushangaza watoto wote wanaishi kwa Shilole. Kwa hiyo Romy akapiga hesabu za kifasta fasta, akaona bora ajishushe tu aendelee kujiegesha kwa Shilole huku anatafuta mwafaka, maana mjini pagumu kaka. Anasema kwamba akiondoka pale kwenye nyumba ya bure afu akapanga, akipiga hesabu anaona haiji, bora akomae tu. Ni hayo tu kwa leo. Najua watakataa na hata kuchamba, ila wiki chache zilizopita nilimtafuta Shilole mimi mwenyewe nikamtaka anipe upande wake wa histori, akazuga kama vile haelewi elewi. Basi nikasema mimi haunifahamu, nitawapa mashabiki zangu. Kwa hiyo Shilole bwana anaruka na shemeji yake, anaruka na kakake Romy 3D.
Huenda Romi amridhishe SHILOLE, huenda lakini Romi anasema kwamba hizo nyama nyama ndo vitu ambavyo yeye anavipenda. Hizo nyama nyama ndo vitu ambavyo yeye anavipenda. Mwingine anasema kwamba hii si mara ya kwanza Shishi na hawa wakwe, sijui huwa anahonga nini yani. Yaani hata kwa Uchebe kama sikosei alimwachanisha na mkewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Wanaume jikazeni tu. Wanaume jikazeni na maisha, mtachanganywa mpaka lini? Ila dada nalo limezidi bwana. Da, hadi kuku na mayai yake kweli sio poa. Wanaume bwana tukaze, maisha ni magumu lakini tupambane. Pale ambapo tunashushiwa thamani yetu basi inabidi tujikaze tupambane ili kuweza kutoboa kwa mara nyingine tena. Kwa sababu ukiishi kwa kutegemea mtu fulani ndo hivyo unapandwa kichwani. Kwa hiyo sasa na huyu hapa sasa anasema kwamba manake right kama Romi 3D angekuwa na maisha yake, angekuwa na pesa yake na nini, alivyofanyiwa hivyo manake tayari angekuwa kasha move. Huyu mwingine anasema kwamba lakini mdogo mtu yuko cute kuzidi kaka yake. Anasema hivyo sio mbaya, mume pua kama paka jamani ka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani mtoto wa Magomeni anaishi kwa mama yake Mgomeni. Huyu mwingine anasema kwamba tutafuteni hela jamani. Sema mimi mwenyewe nikija kuzipata watajua hawajui. Yaani anachagua kitu nachokitaka mimi. Mambo ya kuolewa siyawezi. Nasaka do kama hauna show nzuri na kutimua pale kwangu. So hapa anasema kwamba yeye kazi yake itakuwa ni kutafuta hela na siku akizipata basi anachagua anayemtaka. Ukiwa hauna show kali basi unafukuzwa pale nyumbani. Na mwanamke anataka show kali. Mwanamke anataka show show, au sio? Yep. So huyu hapa anasema kwamba kama hauna show nzuri mimi nakutimulia mbali pale nyumbani. Ya nini kukaa na wewe wakati haunipi show ambayo na mimi naitaka? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.